Na mtazamaji, habari za hivi punde ni kuhusiana na mabadiliko makuu ambayo serikali Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto imeweza kupanga kutekeleza katika vitambulisho vya hapo awali. Kwani mtazamaji, mapema leo hii kuna habari ambazo zimeweza kuibuka kuhusiana na serikali Kenya Kwanza kutenga zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa ajili ya utekelezaji wa vitambulisho vipya vya kipekee ambavyo vimeweza kufahamika kama UPI. Mtazamaji, hii ni wazi kwamba vitambulisho vya hapo awali havitaweza kutumika katika vizazi vijavyo. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, mapema leo hii katibu mkuu wa uhamiaji Julius ameweza kufunguka mazito kuhusiana na jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais William Ruto na uongozi wake wa serikali ya Kenya Kwanza umeweza kupiga hatua katika uboreshaji wa vitambulisho katika taifa hili la Kenya, huku ikibainika kwamba vizazi vijavyo wataweza kutumia UPIs kama vitambulisho vyao ambapo data yao itaweza kuhifadhiwa, hivyo basi vitaweza kutumika kila pahali ambapo yeyote yule atakayekuwa kimiliki aina hiyo ya UPIs, huku wakisaidika katika taifa hili la Kenya. Na mtazamaji, pia Mheshimiwa Rais William Ruto kwa uzito ameweza kuzungumzia UPIs huku akieleza kwamba itakuwa njia moja ama njia nyingine ya kuboresha teknolojia katika taifa hili la Kenya. Je, wewe mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na UPIs ambazo zitaweza kuchukua nafasi ya vitambulisho vya hapo jadi katika vizazi vijavyo? Je, UPIs itaweza kutoa huduma bora kulinganishwa na vitambulisho vilivyoweza kutumika kuanzia hapo mbeleni? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.